Na makamu wa rais wa Marekani Kamala Harris amekubali rasmi uteuzi wake kuwania urais kwa tiketi ya chama cha Democratic. Akiongea wakati wa kongamano la kitaifa la chama cha Democratic huko Chicago, makamu huyo wa rais alisema kuchaguliwa kwake kutatoa mwelekeo mpya wa kuendeleza taifa hilo. Harris aliahidi kuongoza kwa manufaa ya Wamarekani wote na kuboresha uchumi katika hotuba yake ya kipekee. Masuala mengine muhimu ni pamoja na kulinda haki za uavyaji mimba, umoja na utimizaji wa maazimio ya wafanyikazi.
On behalf of Americans like the people I grew up with, people who work hard, chase their dreams, and look out for one another, on behalf of everyone whose story could only be written in the greatest nation on earth, I accept your nomination to be President of the United States of America. And let me say, I know there are people of various political views watching tonight, and I want you to know, I promise to be a president for all Americans. You can always trust me to put country above party and self.